Kwa kila Muislamu mwenye neema, Muislamu, na hakuna Muislamu hakosi neema, ule Uislamu wenyewe ni neema. Tutajilinda vipi sio na maradhi ya hasad? Tutajilinda vipi na shari za hasidi kwanza, alafu baadaye tutazungumzia dawa ya hasad, ili sote ikiwa tunayo hayo maradhi Mwenyezi Mungu atuafu. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili, kuna kujifundisha ni yapi tutakiwa kuyafanya ili kujilinda na shari za hasad na shari za maasidi, na kuna kujua ni yapi yanayotakiwa sisi tuwe nayo ili Mwenyezi Mungu atuepushie na haya maradhi ikiwa tunayo katika nyoyo zetu. Sasa ili tujilinde ndugu zangu na uhasidi na hasad, ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Shikamana na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtegemee Mwenyezi Mungu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu yuwamtosha. Jilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma adhkaru sabah wal masa, kukiwemo ndani almuawadhatain, qul huwa Allahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shari za hasid. Mfanyie ihsan yule anayekuhusudu, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Arruqya ash-shar'iyya, jisomee, jizungue, jizungue, ujisomee ili Mwenyezi Mungu akulinde. Na mwisho, usipende kumweleza kila mtu neema yako, sababu fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema huhusudiwa. Usipende sana kila mtu ukimuona umwelezea, muangalie nani wa kumweleza habari zako. Watu wote hawako sawa. Wenda kumweleza mtu jambo kwa nia yako nzuri na usafi wa moyo wako, kumbe mwenzako ndani ya moyo wake kuna donge la hasad na chuki. Kuanzia siku hiyo utavunja wema wako na yeye. Kutoka mulikuwa ni marafiki, mulikuwa ni ndugu, mwatembea pamoja, mwala pamoja. Usafi wako ule kumuita, kumwambia mwenzangu, nimeruzikiwa na mimi nyumba, alhamdulillah. Ya akhi, siku hiyo ushauharibu uhusiano wako na wewe, na bila ya kujua. Isiwe basi kila mtu utamweleza neema yako. Utamuona hakusalimii tena, hacheki na wewe, kila ukimwambia njoo ana haraka, amfura, anuna, hujui sababu nini. Kumbe ni hasad zimemjaa baada ya wewe kumweleza ile neema Mwenyezi Mungu aliyokuruzuku. Ndugu zangu Waislamu, dawa ya hasad kwa haraka haraka, ikiwa tunayo haya maradhi, tumche Mwenyezi Mungu na tusubiri. Tumche Mungu, takwa Allah, na tusubiri. Ikiwa unayo, ukimwona mwenzako na neema, kaza roho yako, usbir. Kumbuka hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, usimchukie mtu hata ukimhusudu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadith akhrajahu al-Imam Ibn Abi Dunya min hadith Abi Huraira, asema thalath la yanju minhunna ahad, mambo matatu hakuna atakayeokoka nayo. Kisha akasema nini? Alhasad wadhannu wattaira, uhasidi na dhana, na taira ni kupiga fali fali ile. Akasema wasauhadithukum bima yukhriju min dhalik, nitawapeni habari, nitawaelezeni mambo ambayo yatawatoa kwenye mambo hayo. Akasema Mtume sallam, idha hasad fala tubghid, ukimhusudu mwenzako, yani ukamwona mwenzako una neema ukahisi mbona ameneemeka huyu, fala tabghid, usimchukie, usifanye bughdha. Wa idha dhananta, na ukidhania, iache iwe ni dhanna, la tuhaqiq, usihakikishe, acha iwe ni dhanna. Wa idha tatayart, na ukipiga fali, mathalan mtoka nyumbani usema da, namuona mbwa kisirani leo siku yangu, usirudi, endelea. Haya ni fikra za kishetani na wasiwasi wake. Hii ni hadithi ya Abu Huraira. Jambo la tatu, elewa ndugu yangu mwenye kuhusudu kwamba hasad huwa inamdhuru mwenyewe hasidi, wala haimdhuru chochote. Insha Allah yule unayemhusudu awe ni mtu unayemchukia wewe na achukiwa na walimwengu, uchukivu wako na hasadi yako haiondoshi neema yake, sababu aliyempa neema ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu asema wakakusanyika walimwengu wote kukutaka kuneemesha, kama Mungu hataki huipati hiyo neema, na wakataka walimwengu wote kukudhuru, ikiwa Mungu hataki udhurike, hudhuriki, neema itabaki pale pale. Kwa hiyo fikiria hilo tu kwamba je, kumhusudu kwako wewe wampunguzia nini yeye? Wajipa wewe tabu bure, sababu yeye amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yataka tujiulize sisi ndugu zangu, sisi sote hapa, nani anayetaka ufukara? Nani anayetaka umaskini? Nani anataka kuishi na tabu? Kila mtu anataka kula vizuri, kuvaa vizuri, kutembea na gari nzuri, kuwa na nyumba nzuri.
Lakini hayo yote ni mpangilio wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aliyempa fulani ndiye aliyekunyima wewe. Amekunyima wewe kwa hikma anayojua yeye, amempa fulani kwa hikma anayojua yeye jalla jalalu. Wewe ni kusubiri na kukinai na Mungu alichokupa, na aliyebarikiwa aliyeneemeshwa muombee, barakallahu fik wa barakallahu laka wa barakallahu fi malik. Hayo ndiyo yatapelekea wewe kuificha ile hasadi yako na kuiondosha ile hasadi yako. Hii ni miongoni mwa dawa, ndugu zangu Waislamu. Jambo lingine, mfanyie wema yule unayemhusudu, msifu, mtaje vizuri, ukimuona muombee Mungu. Saa ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yakusafisha moyo wako. Namaliza hotuba yangu na shairi moja, wala shairi hili si tafsiri, talieleza Kiarabu tu, alafu nimalizie na kisa kijidogo tukimu swala. Asema Mahmud al-Warraq: a'taitu kulla an-nasi min nafsi ar-ridha illa al-hasud fa innahu a'yani. A'taitu kulla an-nasi min nafsi ar-ridha illa al-hasud fa innahu a'yani. Laysa li dhanban ilayhi 'alimtuhu illa tadahuru ni'mati ar-rahmani wa aba fama yurdihi illa dhallati wa dhahaba amwali wa qat'u lisani. Ndugu zangu Waislamu, namalizia na kisa kijidogo, mfalme mmoja kinachoonyesha uovu wa mtu hasidi. Mfalme mmoja ana kijiji chake kizuri, watu wachache, waishi maisha mazuri. Siku moja akataka kuwafurahisha akawaita, akawapa zawadi, kisha akawafanyia mtihani. Katika mtihani huu watakaofaulu nitawapa zawadi kubwa. Watu wote wakafurahi kwanza, kwa sababu wote wamepewa neema, kila mmoja amepewa alichojaliwa. Kisha kwenye mtihani waliofaulu ni watu wawili, mmoja wao ni hasidi. Mfalme akasema, nitapiga kura, yule atakayeangukiwa na kura yeye ndiye atakayeomba anachotaka, lakini yule atakayekuwa ni wa mwanzo kuomba aombacho mwenzake atapata viwili. Mtihani waliofaulu ni watu wawili, mmoja ni hasidi. Kura ilipopigwa ikamwangukia yule hasidi kwamba yeye ndiye aseme anachotaka. Wallahi ilikuwa ni msiba kwake yeye, iwe ni furaha iligeuka kuwa msiba, kwa sababu ajua leo mimi khalas, nitakachoomba mwenzangu atapewa viwili. Nikisema nataka nyumba, mwenzangu atapewa nyumba mbili. Nikisema nataka gari, mwenzangu atapata gari mbili. Sasa la kufanya, akafikiria kwa muda mrefu sana. Mwisho akamwambia mfalme, yawezekana nitoe jicho moja ili mwenzangu atolewe mawili. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbi yassir wala tu'assir aunaka mu'in. Ihdina ila tariqi alhaq wa ila siratin mustaqim. أذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر إخواننا المجاهدين برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح مفاسد قلوبنا، اللهم أصلح مفاسد قلوبنا، اللهم أصلح مفاسد قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.